Msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Akasema vitu vingine tunaferi kwa sababu tulitakiwa kuhimizwa. Sio jambo zuri kwa Mungu, unanisikia vizuri? Lakini ni msaada uliojificha ndani ya Roho Mtakatifu, msaada wa upendo. Unanisikia? Kuhimizwa kwa Mungu sio jambo zuri, lakini ni msaada wa upendo ulio ndani ya Roho Mtakatifu. Chukua hivyo hivyo kwamba Mungu kukuhimiza himiza hapendi, lakini kuhimizwa huko ni msaada wa upendo ulioko ndani ya Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu ndo anakuwekea kukuhimiza, ile roho iliyo ndani yako ambaye ndo Roho Mtakatifu anakuhimiza. Alo, umesikia wametangaza hiyo sadaka, toa. Unanielewa? Unasema kubwa sana hii. Roho Mtakatifu anasema toa, ina baraka kubwa, toa. Unasema kwa kweli nikitoa nitabaki vipi? Roho Mtakatifu anasema hapana, hapana, hujajua, toa. Unanisikia? Ndio kile kitu mtu anasema, yaani nimekuta hii kitu nimeshindwa kutulia kabisa, yaani nimeshindwa kutulia, yaani nimekuta tu nitoe. Hii hujawahi kutana na hiyo hali? Hujawahi kutana na hiyo hali? Yaani jambo unatakiwa kulifanya mpaka unakosa amani. Unakosa amani kabisa. Yaani unataka kutoa, kama ni kutoa ni sadaka, unaona kabisa unakosa amani, unakosa amani vile unavyoendelea kuchelewa kutoa ndio unazidi kukosa amani zaidi. Mpaka unasema tu wacha nitoe. Mbona msukumo ni mkali sana hivi? Huo msukumo unaosema wewe ndio kuhimizwa. Sasa kuhimizwa kwa hivyo kunatakiwa kule kuliko juu zaidi. Sikiliza, Mungu akaniambia hivi, shetani amebana hapo kwa sababu Roho Mtakatifu tuliye naye ndani hatuwezi kumtumia vizuri pia. Na nisikia anachosema, hatujampa nafasi kubwa pia ili atusaidie. Ndio maana tuna msaidizi. Unanielewa? Maana yeye Roho Mtakatifu anaona eneo gani linafungua baraka zako. Wewe hujaona, yeye ameona. Kuna jambo linatangazwa. Jamani, tunataka tu tukaone watoto yatima. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na kinawekwa kiwango hapo, kwa mfano sema kila mtu atakayechanga atoe 20,000 20,000. Kama una 20,000 usitoe. Unasikia sasa watu, hebu sema watu wanaanza, kwa nini ameweka kiwango? Kutoa si ni moyo, si mtu atoe kwa kupenda. Kwa nini wanasema 20,000 20 kama huna usitoe? Hiyo inaonekana wamejibagua. Roho Mtakatifu anakuja nyuma yako kukuhimiza utoe 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Sijui nisemeje nyie watu wa Mungu. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ikiwa hiyo roho ya Roho Mtakatifu ndani yako ikikuhimiza, ni mara chache sana mtu kupishana na muujiza wake. Ni mara chache. Unanisikia anachosema? Yaani kule kuhimizwa ndani, kule kuhimizwa ndani kukiweko kwa mtu, ni mara chache sana mtu kupishana na muujiza wake, kwa sababu kadri anavyozidi kuhimizwa atafanya apende asipende. Na Roho Mtakatifu atafanya hivyo kwa sababu anakupenda na anataka kufanikiwa. Hasa kitu ambacho nataka nikusaidie mara nyingi, nawaambiaga siku zote, wacha kujajijaji mambo sana, ndo kuferi huko. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndani kuna semaje.